Ukiona mambo yako yanakufa, ni ishara kwamba wewe pia umekufa kiroho, hata kama kimwili unajiona uko vizuri, unatembea. Ukiona mambo yako yanakufa, yani kila kitu ambacho unakifanya kinakufa, mambo yako yanakufa, mambo yanaharibika, maana yake tayari umeshakufa kiroho. Hata kama unatembea unajiona ni mzima mwenye afya njema, lakini kiroho umeshakufa, kwa sababu msingi kwenye hii dunia upo rohoni. Na ndio maana mtu ili uwe tajiri, utajiri wa kudumu, huo utajiri msingi wake unajengwa kiroho. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtafanikiwa kama roho zenu zinavyofanikiwa. Maana yake roho zenu kama zijafanikiwa, hauwezi kufanikiwa. Ni uthibitisho kwamba mafanikio au kitu chochote kile kinaanzia rohoni. Udhihirisho unakuwa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kama rohoni umekufa, kila kitu ambacho unakifanya kitakufa. Ufugaji utakufa, kilimo kitakufa, biashara zitakufa, ndoa itakufa, mahusiano yako, marafiki, watu wa karibu yatakufa. Kila kitu ambacho unakifanya kinakufa. Kwa sababu gani? Tayari rohoni umekufa. Na kuthibitisha hili hata kupitia, nimetoa mfano wa utajiri unaposhikiliwa. Maana yake ili udumu na utajiri ni lazima uwe na agano katika ulimwengu wa roho, aidha agano na giza au agano na nuru. Agano na giza kwa maana agano la kiganga au la kishetani, na agano la nuru ni agano la Mungu wa mbinguni. Bila msingi huo hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana utashangaa mtu mambo yake yanaenda, ni kwa sababu gani? Rohoni yuko vizuri. Mambo yake yanavurugika ni kwa sababu gani? Yaani ukiangalia nje kila kitu nakiweka sawa, kila kitu kiko sawa, lakini anavurugika kwa sababu gani? Ndani rohoni kila kitu kimeharibika. Kwa hiyo unapoona nje ni udhihirisho tu kwamba ndani kila kitu kimekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiogope. Niko hapa nakwambia hivi kwa sababu sio kama nakutishia, nakwambia hivi kwa sababu solution ipo, mtu wa Mungu. Ukisoma Hosea 14 mstari wa 7 anasema, na wao wakao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu, harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakao chini yake, chini ya nani? Chini ya Yesu, chini ya Mungu aliye hai. Ukikaa chini ya Mungu, inawezekana umekuwa mbali na Mungu kwa muda mrefu sana, na ndio maana adui amekumaliza, adui amepiga uchumi wako, amepiga kila eneo, ameharibu na kuteketeza kila eneo. Ndio maana unashangaa kila kitu unachokifanya hakifanikiwi. Kwa sababu gani? Tayari rohoni adui ameshakumaliza. Kwa hiyo kitendo cha wewe kurudi chini ya Yesu, kurudi chini ya Mungu, sasa Mungu anasema kwamba ukikaa chini ya uvuli wake yeye, sasa kila kitu kitarejea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kitafanyaje? Kitarejea. Na anasema kwamba watafufuka, utafufuka, maana yake utaanza kurejea. Kila kitu ambacho kiliibiwa kiroho na kimwili, wachawi waliiba, waganga waliiba, mashetani waliiba, Kila kitu ambacho kiliibiwa, uchumi wako, ndoa yako, biashara yako, kila kitu kitarejea automatically. You don't need to pray. As long as tu umerudi kwa Mungu, umekaa chini ya uvuli wake, unaendelea kukua chini ya Mungu, kila kitu kitarudi. Karama zako, vipawa vyako, kibali chako, heshima yako, kila kitu ambacho ni cha kwako ambacho adui alikuwa amekiharibu kitarudi. Mungu atakirejesha, kwa sababu chini ya uvuli wa Mungu kuna nguvu ya ajabu inayoweza kurejesha na kufufua kila kitu ambacho kimekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo biashara zilizokufa, kazi ambayo imekufa, mahusiano yaliyokufa, ndoa, kila kitu, vipawa, karama ambavyo vimekufa, Mungu atavirejesha ukikubali kukaa chini ya Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, kubali kukaa chini ya Mungu ili mambo yako yaweze kurejea kuwa sawa na yaweze kufufuka yale yote ambayo yamekufa kwenye maisha yako. Umebarikiwa sana.